Maisha yetu kwa namna isiyoweza kutamkika, kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Ukuu wako Mungu ni ukuu wa ajabu sana katika maisha yetu, kiasi ambacho Mungu hatuwezi tukajificha mahali ambapo wewe huwezi kutuona, kiasi ambacho hatuwezi tukajisaidia wenyewe kwa namna ambayo wewe Mungu hujahusika, kiasi ambacho Bwana hatuwezi kusimama imara mahali popote kama Mungu wewe haukuhusika. Tunaweka mikononi mwako yote kwako. Tunaweka mikononi mwako Bwana madhaifu yetu. Tunaweka mikononi mwako Bwana shida zetu. Tunaweka mikononi mwako Bwana mahitaji yetu. Tunaweka mikononi mwako Bwana kila namna ya magumu ambayo yamekuwa yakituandama katika maisha yetu. Tunaweka mikononi mwako Bwana nafsi, roho na miili yetu kwako. Asubuhi ya leo tumekuja katika nyumba yako hii tukijua ya kwamba neno lako ndiyo taa ya miguu yetu. Neno lako Bwana ndio linalotumulikia wapi tupite na wapi tusipite. Neno lako ndio linalotumulikia Bwana nini tuseme na nini tusiseme. Neno lako ndilo ambalo Bwana linatupa nguvu ya kuwa imara katika maisha tuliyo nayo. Tunaomba Mungu uliye mwaminifu uongoze maisha yetu, e Bwana, uongoze nafsi zetu na roho zetu. Asubuhi ya leo Bwana tukauone ukuu wako, tukaone nguvu zako na uwepo wako Bwana ukimiminika ndani ya mioyo yetu. Hatujaja hapa mahali ya Bwana kwa sababu tulikuwa na nguvu ya kuja, lakini ni kwa sababu wewe Bwana umetuleta na tumekuja mahali hapa Bwana kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo tunaona, tunajua ya kwamba upo hapa ili Bwana sisi tuweze kukutana na nguvu na uweza wako. Tunajua uko hapa e Yesu uliye mwaminifu ili tuweze kupona. Tunajua tuko hapa ili tuweze kutua mizigo kama ulivyosema ya kwamba njoni kwangu wenye kulemewa na mizigo. Tuko hapa kwa sababu tuna uhakika ya kwamba wewe ndiye msaada ambao haupatikani Bwana tu wakati wa raha, hata wakati wa shida. Wewe ni Mungu ambaye upo si kwa sababu ni wazima, lakini ni kwa sababu wewe Bwana upo hata nyakati ambazo hatuna msaada wa mwanadamu. Tuko hapa ili Bwana tuweze kusimama kwa wakati mwingine na nafasi nyingine. Tuko hapa kutumia fursa uliotupa asubuhi hii, kutumia fursa uliotupa siku ya leo. Tuko hapa Bwana kwa sababu tunajua e Bwana birika limetibuliwa, na ndiyo maana tumekuja ili tukutane na wewe Jehova. Tuko hapa kwa sababu umetuambia kajichoveni mara saba katika mto Yordani ili ukoma uweze kuondoka. Tuko hapa Jehova ili kuliadhimisha jina lipitalo majina yote, jina ambalo linapita majina ya magonjwa yanayotisha, jina linalopita viongozi ambao Bwana wako katika dunia hii walio maarufu, jina lako. Tuko hapa e Bwana ili kukutana na uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba utuhudumie Bwana asubuhi ya leo, ili huduma hii ambayo Bwana unaenda kuiachilia ndani yetu ikawe ni huduma ambayo Bwana itaendelea kutuhifadhi sio leo tu, hata katika maisha yetu na siku zijazo. Katika jina la Yesu tumeomba haya Mungu, tukiomba ya kwamba wewe ndiye kimbilio letu, nasi tunajiachia mikononi mwako katika uwepo wako. Kabariki Bwana sifa, kabariki Bwana wakati ule wa kukuabudu, kabariki Bwana neno lako, kabariki mtumishi wako, kabariki kila mmoja aliyeingia na yule ambaye Bwana yuko njiani anakuja. Uwepo wako ukawe juu ya kila mmoja. Katika jina la Yesu tumeomba haya tukiamini, na kila mtu aseme amen. Amen. Kwa wakati huu niombe niwakaribishe waimbaji, na nikusihi sana unapoenda kumwimbia Mungu, fahamu ya kwamba ni fursa ambayo Mungu amekupa asubuhi ya leo. Angeweza kumpa mtu mwingine, na fursa inaweza ikaachwa ama ikatumika. Ningekusihi sana uitumie fursa hii ambayo Mungu amekupa ya kumshukuru na kumsifu kwa ukuu na uweza wake alionao kwetu sisi, lakini na katika ufalme wake. Karibuni waimbaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua namna unavyoanza wiki yako ndivyo itakavyokuwa. Wangapi wanaamini hilo neno? Haleluya. Kwa hiyo ukianza kwa kuchangamka, wiki yako inakuwa imechangamka. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Jina lake linabariki, hakuna
Hakuna wa kufanana naye.
ni nani wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
mwenye ishara kubwa kama Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
mwenye matendo makuu kama Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Unaweza sasa ukapiga makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Peke yake hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona mwenye upendo kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona mwaminifu kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona mtetezi kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona mwenye nguvu kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Mwenye enzi na uweza siku zote.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona mwenye nguvu kama yeye.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza, anaweza. Yeye anaweza, yeye anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna kweli anaweza,
Anaweza,
anaweza, oh, anaweza.
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Kwa kweli anaweza yeye, anaweza, anaweza, oh, anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Shangwe kwa Yesu, haleluya. Unaweza ukapiga yale makofi ya juu ukilisifu jina lake, ukisema kweli katika maisha yako hakuna kama yeye. Haleluya. Anayelinda maisha yetu kama Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
anayetutetea tukionewa kama Yesu,
Hakuna wa kufanana naye.
anayetuwazia mawazo yaliyo mema,
Hakuna wa kufanana naye.
anayelinda nyumba zetu usiku na mchana,
Hakuna wa kufanana naye.
anayelinda kazi zetu siku zote,
Hakuna wa kufanana naye.
anayetunza watoto wetu wakiwa shuleni,
Hakuna wa kufanana naye.
anayeongeza mitaji ya biashara zetu.
Hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza, oh, anaweza, oh, kweli hakuna.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yeye anaweza, kweli anaweza, oh, tuseme kweli anatosha peke yake,
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anatosha,
anatosha, anatosha.
anatosha, hakuna wa kufanana naye.
Vigelegele kwa Yesu. Ndiyo Bwana, wewe peke yako unastahili Bwana. Haleluya. Makofi tena ya pale juu kabisa, tumuinue Mungu wetu. Haleluya.
Bwana unaweza, Yesu unaweza. Yeah. Oh, oh. Anayejibu maswali yetu kama yeye,
Hakuna wa kufanana naye,
mtetezi wetu wakati wa shida,
hakuna wa kufanana naye,
anayeleta amani ya kweli kama yeye,
hakuna wa kufanana naye,
mwenye upendo usio na mipaka,
hakuna wa kufanana naye,
anayetuinua tukianguka kama yeye,
hakuna wa kufanana naye,
analeta tumaini tukikata tamaa,
hakuna wa kufanana naye,
anayeleta furaha wakati wa huzuni,
hakuna wa kufanana naye,
anayetushindia wakati wa vita.
hakuna wa kufanana naye.
Wa milele
Wa milele, wa milele, hakuna wa kufanana naye.
huyo Yesu, kweli hakuna wa milele, yeye
Wa milele, wa milele, hakuna wa kufanana naye.
anaishi siku zote. Wa upendo tuseme, wa anapenda kweli,
Wa upendo, wa upendo, hakuna wa kufanana naye.
haangalii kabila lako. Wa upendo yeye,
Wa upendo, wa upendo, hakuna wa kufanana naye.
wa upendo na wa kufanana naye. Bwana Yesu, hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana na wewe. Ndiyo Bwana, hebu mpigie tena Yesu makofi. Mpigie Bwana, adhimisha jina lake. Unajua tunaposema anaweza, usije ukafikiri kuna jambo hawezi, usije ukafikiri kuna kitu anaacha, usije ukadhani kuna mahali hawezi kugusa, usije ukadhani kuna mahali hawezi kuinua, usifikiri kuna mahali hawezi kuponya. Ni yeye anayeweza mahali pote, anayeweza mambo yote. Ndiyo Bwana, asubuhi ya leo tumekuja ili tukutane na wewe. Asubuhi ya leo kiu yetu ni kukuona tena Bwana, kukuona katika siku ya leo, kukuona kwenye wiki hii tena Bwana, kukuona kwa namna nyingine, kwa uweza wako. Ujidhihirishe kwetu Bwana, ujidhihirishe kwetu Jehova. We love you Jesus. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Yesu. Ndiyo Bwana, wewe unayegusa mioyo yetu, wewe unayegusa moyo wangu, wewe unayegusa nafsi yangu, niguse tena asubuhi ya leo Bwana. Natamani kukuona tena. I want to see you again, Jesus. I want to see you, Jesus. Oh, jifunue Bwana. Yes. Ni wewe uliyeacha enzi, ukaacha na utukufu, ukaacha na adhama na mamlaka, ukaja kwa ajili yangu Bwana. Wacha nikuabudu Bwana. Wacha nikuabudu Bwana. Ndiyo Bwana Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Tuimbe wote utukufu na heshima. Utukufu
Na heshima zote ni
Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Tunakuabudu tukisema haleluya, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mtakatifu. Malaika wamekuzunguka usiku na mchana wakiimba haleluya, kwa kuwa wewe ndiye Mungu ambaye unastahili sifa. Asante kwa kuwa makerubi wamekuzunguka katika kiti chako cha enzi, viumbe wale wanne wamezunguka kiti chako cha enzi, na wenyewe pia wanasema haleluya. Lakini ukaona haitoshi Mungu, ukasema na watafuta watu watakaoabudu katika roho na kweli. Nasi tumeungana e Bwana kukuambia wewe unastahili sifa. Wewe ni Mungu ambaye hakuna Mungu zaidi yako. Hata angelitokea Mungu mwingine, lakini bado tunajua asili ya Mungu ni wewe peke yako. Wewe ndiye uliye hai, na tunakuomba katika wiki hii ukaseme nasi e Bwana, ukatembee nasi katika fundisho hili, ili mfalme wa amani tukapate kile ambacho unataka tukisikie. Katika jina la Yesu Kristo, msaidie kila mmoja ambaye Bwana anakuja kwa lengo la kutaka kukutana na wewe. Basi mahali hapa pakawe ni mahali pazuri kwa ajili ya Bwana ya watu wako kukutana na nguvu zako, kwa ajili ya watu wako kukutana na uweza wako. Katika jina la Yesu ninaomba uanze nasi tunapoanza wiki hii mpaka tutakapomaliza. E Bwana, nguvu zako zikaendelee kudhihirika. Kakutana hata yule ambaye anatufuatilia kwa njia ya YouTube. Endelea mfalme wa amani kuonekana kwake pia. Amekaa hapo mahali anasikiliza na kufuatilia ibada hii. Ninajua kabisa ya kwamba angeweza kufanya kitu kingine, lakini umeona ni vema umpe hii nafasi. Ninaomba Mungu uendelee kumgusa na yeye huyo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya nikiamini, na kila mtu aseme amen. Naomba uketi tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninatumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ninaamini kabisa ni siku njema kwangu, ni siku njema kwako, na ni siku njema kwa yule ambaye anatufuatilia pia kwa njia ya mtandao, na ni njema kwa sababu Bwana ameturuhusu iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema kusimama kwa zamu, kusimama kwa zamu ili kuibadili historia mbaya inayozuia ustawi wa maisha yako. Kusimama kwa zamu ili kuibadili. Unaweza ukasema kusimama kwa zamu yangu au kusimama kwa zamu yako ili kuibadili historia mbaya inayozuia ustawi wa maisha yako au maisha yangu. Na ninapofundisha somo hili nafahamu kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye hana historia ya maisha yake. Hakuna kitu unachokiona kipo leo ambacho hakina historia yake nyuma yake. Hata ungejaribu kusema, unaweza kusema kwamba pengine simu tunazotumia leo hazina historia. No, zina historia yake. Kuna mahali ilianza, kuna mtu aliweka wazo, kuna mtu alianza kufikiri habari ya chombo kitakachoweza kusaidia mawasiliano, na wameendelea kukiboresha mpaka kimefikia katika hatua ya kwamba simu unaweza ukaweka mfukoni. Iko historia ya hicho kitu. Lakini pia ukiangalia maisha yako, umri ulionao ni historia tosha ya kwamba kabla hujafika umri uliofikia kuna maisha umeyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukiangalia hata historia tungesema ya familia yako, historia ya familia ya maisha ya nyumba yako, historia pengine ya kusoma kwako, mpaka umefikia hatua leo uko katika hatua hiyo uliofika, mpaka watu wakakuamini kwamba unaweza ukawa mfanyakazi ambaye ukatumia utaalamu wako, lazima ujue iko historia nyuma ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa ninapozungumza habari ya historia, haina maana ya kwamba hicho ndicho kiini, lakini kiini kikubwa cha somo letu ni kusimama kwa zamu. Ni kusimama kwa zamu yangu, ni kusimama kwa zamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatumia neno la msingi ambalo tutaenda nalo wiki hii, linatoka kitabu kile cha Habakuki, mlango ule wa pili, mstari Ule wa kwanza. Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza. Habakuki mlango wa pili mstari wa kwanza unasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mimi nitasimama kwa zamu yangu, kwa zamu yangu. Neno hili lina maana kabisa ya kwamba kulikuweko na zamu za wengine, lakini kipindi hiki Habakuki kama nabii wa Yuda anatoa unabii. Ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemwamini kuzungumza naye kwa niaba ya watu wengine, lakini sasa anasema nitasimama kwa zamu yangu. Lazima kuna sababu iliyompelekea Habakuki aseme haya maneno. Katika wiki hii tutaenda tutaangalia na tutajifunza mambo kwa upana katika eneo hili. Anasema nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakaloniambia. Maana yake atakalomwambia Mungu katika maisha yake. Sasa kabla sijaenda ndani sana leo, ninatamani tu niweke utangulizi, na utangulizi wangu ni kueleza kichwa cha somo ni nini, lakini pia somo tutakalosimamia ni nini. Lakini nianze kwa kusema maisha yetu, kama nilivyosema, hakuna maisha yasiyokuwa na historia. Natamani ujue kwamba maisha yetu tulionayo ni jumuisho la muda ambao Mungu ametupa katika ulimwengu huu, lakini pia na mwenendo ama matendo tunayoyafanya kila siku. Maisha ni jumuisho la muda tuliopewa. Kwa lugha rahisi ni kwamba maisha yetu yamefungwa kwenye muda maalum. Ndio maana hauwezi ukaona tunaishi miaka yote hapa duniani. Maana yake tuna muda maalum ambao Mungu ametupa kuishi, na katika muda huo maalum Mungu alipotuumba aliweka vitu maalum ndani yetu viweze kufanya kazi katika muda maalum huo ambao ametupa. Maana yake hatuna nafasi nyingine ya kuja kufanya kitu ambacho Mungu alitaka tufanye hapa duniani. Ni pale tu ambapo tunatambua kwamba maisha yetu yako katika kipindi hiki na Mungu ametupa nafasi ya kufanya lolote ambalo yeye angetamani tufanye katika wakati tulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunajua kwa nini Mungu alitupa maisha haya tulionayo, kama ni muda ama kama ni jumuisho la matendo yetu, asili yake ni nini, hadi tuanze kuona ni nini tufanye ili tuweze kutumia muda wetu vizuri katika maisha tuliyopewa. Tunafahamu maisha yetu, asili ya maisha yetu ni Mungu mwenyewe. Asili ya maisha yetu ni Mungu mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza 26, Biblia inaeleza wazi ya kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo alichokifanya Mungu ni kujiduplicate, na kwamba anatengeneza kingine kinachofanana na yeye. Ametengeneza mimi na wewe, ametuumba mimi na wewe ni watu ambao tumetokana na asili yake Mungu. Kwa hiyo ndani yetu iko asili ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yetu sisi tukianza kutafuta vile DNA test zetu, lazima zitasoma kwamba sisi ni wazao kutokana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile hali ya wewe kujiona pengine hauko katika kile kiwango na ubora wa maisha ambayo ulifikiria, niseme ubora wa maisha yako haupo kwenye vitu ulivyo navyo. Ubora wa maisha yako haupo kwenye mali ulio nayo. Ubora wa maisha yako haupo kwenye namna watu wanavyokusifia. Ubora wa maisha yako umeungana na ubora wa kimungu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Kwa hiyo ndani yako kuna ubora ambao hauwezi kununuliwa dukani. Kuna ubora ambao hausomewi. Kuna ubora ambao haupewi kama zawadi. Ni Mungu mwenyewe amejiweka ndani yako. Kwa hiyo unatembea ukiwa na Mungu ndani yako. Ndani yako kuna ubora ambao ni wa kipekee, ambao shetani usiku na mchana anautafuta ili auharibu, na akiupata huo anakuhamisha kwenye eneo ulilokuwa unajiamini ya kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Unaanza kujiona ni mtu wa kawaida, kama vile wengine wanasema sisi tunaonekana kama mapanzi mbele ya wale watu. No, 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 no. Wewe sio panzi. Usijifananishe na vitu vingine. You are different. Wewe ni mtu wa kipekee, ni wa tofauti, kwa sababu Mungu amejiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Natamani sana uone hiki kwa sababu kuna watu wanaanza hata wakiangalia kimo chao, wanaanza kujijaji na kujiona hawafai. Wanaanza kujiona kwamba hawawezi kuleta changes kwenye jamii. Wanaanza kujiona kwenye familia zao ni kama watu ambao ni mikia siku zote. Natamani uone thamani yako haiko kwenye cheo ulicho nacho. Thamani iko ndani yako kwa sababu Mungu amekaa, amefanya makazi ndani yako kwa kukuumba, kwa kufanana na yeye. Unaweza ukasema mimi ni mwanaume, sawa ni mwanaume, lakini uthamani wako sio wanaume. Uthamani wako ni ule uungu wa Mungu ulioko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mara nyingi nasema si sahihi wewe kumuona mtu unayemwona pengine kwa level alionayo ya elimu, kwa level pengine ya uchumi alionao, ukamwona ni mtu wa kawaida. Nataka nikwambie si wa kawaida. Anaweza kutumiwa na Mungu kwa namna ambavyo hata wewe ukawa ni mfuasi wa huyo mtu. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Usijaribu kujiweka kwenye nafasi ya kuona aidha Mungu pengine hakukupendelea. Hakuna aliye ambaye hajampendelea Mungu. Mungu amempendelea kila mmoja. Hata yule ambaye unamwona ni mlemavu, Mungu kampendelea. Hata yule ambaye unamwona hana macho hasikii, Mungu kampendelea. Kuna namna ambavyo Mungu anajivunia akimwona huyo mtu, na huyo mtu lazima ajue thamani iliyo juu yake si kwa namna anavyoonekana kwa nje, isipokuwa ni kwa sababu ya ndani yalivyo. Ndio maana ukitaka kujua thamani ya chombo chochote, usiangalie umbo. Kuna simu ambazo zinaitwa simu za tochi, si mnazijua? Ukiona hivi imevimba vizuri na afya ya kutosha, lakini applications zilizoko kule ndani unaweza kukuta hazifanani na mahitaji unayotaka. Kule ndani pengine hakusapoti hicho kitu unachokizungumza, lakini sisi ambao tunajua Mungu ametuumba tunafahamu ndani yetu kuna applications za kila aina, na hazijatoka viwandani, zimetoka kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo unapoona shetani anapoona unajitambua kwa namna hiyo, anachokifanya ni kuhakikisha kwamba anakuhamisha kwenye lengo. Na moja ya jambo ambalo atalitumia kukuhamisha kwenye lengo ni kusababisha mazingira ya wewe utende dhambi. Ni wewe kutenda dhambi. Ukiangalia wazi uharibifu wote ambao umewahi kutokea kwenye historia ya mwanadamu mkubwa, haikuwa kubomoa nyumba, halikuwa ni mafuriko, halikuwa ni kwenda pengine kuua mtu, ilikuwa ni dhambi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona mlango ule wa 3, utaona jinsi ambavyo dhambi imegeuza upside down maisha ya watu ambao walikuwa wanaishi kwenye bustani ya Eden, lakini ghafla maisha yao yakabadilika. Ni mambo gani ambayo utayaona ambayo yanaweza yakakupa ishara ya kwamba kuna kitu hakijawa sawa kwenye maisha yako? Kwa sababu hata Adamu alipogundua kuna kitu kimebadilika, ghafla ile hali ya kujiona anaweza kukaa na Mungu ikaondoka. Ile hali ya kujiona ya kwamba anafaa mbele za Mungu ikaondoka. Ni vitu gani ambavyo utaviona? Natamani sana uone mambo ambayo hutokea dhambi inapopata nafasi katika maisha ya mtu ambaye amenaswa katika mfumo ovu au mfumo mbaya, mfumo wa dhambi. Mambo ambayo yatatokea, yani ili ujue kwamba nimenaswa mahali, kwa sababu hatuwezi tukaanza kushughulikia habari ya historia zetu kama hatujui ni wapi tumekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo mambo ambayo yanaweza yakakuonyesha ya kwamba kuna mahali mambo hayajaenda vizuri. Jambo la kwanza, ujasiri wa kukaa katika uwepo wa Mungu unaondoka. Ujasiri wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu unaondoka, ili uweze kujua ya kwamba kuna dhambi au kuna mazingira yamefanyika ambayo sio mazuri na yamenisababisha kuishi katika mfumo ambao sio mzuri, ili ujue uko kwenye mfumo usio sahihi. Jambo la kwanza, hofu yako haitakuwa juu ya Mungu, lakini utakosa ujasiri wa kwenda kwa Mungu. Uwepo, hutapenda kukaa hapo. Kwenye Mwanzo mlango wa 3 Biblia inatuambia hivi, mlango wa 3 mstari wa 9. Mlango wa 3 mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Anachokionyesha hapa ni kwamba kilichomkimbiza ni kwa sababu alishajiona hayuko kwenye ule mfumo aliokuwa amezoea kukaa. Ni sawa na mtoto ambaye akidokoa nyama alafu akashtukiwa na mama yake, ghafla ujasiri anaokuwa nao hata wa kumsalimia mama unaweza ukabadilika.
Anaweza hata akasema mama shikamoo wakati ameisha msalimia muda uliopita. Anaweza hata akaongea kitu ambacho hata uelewe hakifanani na yale mazingira. Confusion lazima itokee dhambi inapoingia ndani ya maisha ya mtu. Restless, maisha ya kutokuwa na utulivu yanatokea kwenye maisha ya mtu. Angalia wakati unapoenda kuifanya dhambi, siku zote unaweza hata ukapiga na simu. Halo, halo, uko wapi? Ndio, niko hapa, tukatekeleze lile jambo, ndio. Lakini ghafla baada ya kufanya ile dhambi unatamani hata usirudie ile njia ambayo ulijia. Kwa nini? Dhambi inabadilisha hali yako ya ndani. Ikisha badilisha hali yako ya ndani, ile raha uliyokuwa nayo ya kuwa na Mungu inaondoka. Kwa sababu dhambi inachokifanya sio kukuondolea raha, lakini ni kukuondoa wewe kwenye raha ya Mungu na kwenda nje. Kwa sababu hakuna uwezo ambao, hakuna namna yote dhambi na utakatifu vinaweza vikakaa pamoja. Lazima dhambi itoke ikupeleke kwenye mkondo wake. Kwa hiyo ili ujue kwamba uko kwenye hiyo shida, lazima utaona. Ndio maana kuna watu ambao wanaanza hata kuogopa kwenda kanisani. Wako watu ambao hata walikuwa ni watu wazuri sana, ghafla wanaanza kusema mimi siendi kanisani. Hata ukimuuliza nini anasema unajua kule kanisani watu ni wambea wambea tu. Unajua kanisani kule watu yani wana mambo mambo ya chini chini sana. Asijue kwamba kumbe ni aina fulani ya uoga ulioingia ndani yake, anajiona ndani yake hafai kwenda kule. Mimi nikuambie, mahali ambapo unahitajika kukimbilia usiku na mchana, uwe na dhambi au na dhambi, ni kukimbilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijaribu kujiweka mbali, hata kama nafsi yako inakuambia usiende, iambie nafsi yako kwamba mimi ni mzawa wa Mungu, mimi ni ukoo wa Mungu, kwa hiyo ni lazima niende kwa baba yangu hata kama nimekosea, lakini sitamwogopa kwa sababu yeye ndiye msaada wangu. Wewe dhambi huwezi ukanisaidia, wewe unaye sauti unayeniambia niache habari za Mungu huwezi ukanisaidia, kwa sababu ninajua lengo lako ni kupeleka pabaya. Usijaribu sauti yoyote inayokushawishi acha kuomba. Sauti inayokushawishi acha kwenda kanisani is a wrong voice. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kutafuta njia ovu ya kufunika kosa au dhambi badala ya kutubu. Ukitaka ujue uko katika mfumo ambao sio sahihi, ambao shetani anautumia sana katika kukupa utulivu kwenye maisha yako, utatafuta njia nyingi sana. Mtu ambaye anaishi katika huo mfumo na huo mkondo atatafuta njia ovu kufunika uovu wake, na hatapenda kutubu. Hata ukimwambia tubu dhambi zako, mahali ambapo mnaweza mkakosana ni hapo. Ukimwambia unajua umekosea mahali fulani, atakwambia kwani mimi ni wa kwanza? Hata na mimi, kuna watu wengi tu wanakosea. I'm not the first one. Angalia maneno yale yanayotueleza kwenye Mwanzo 3:11 hadi 12, 3:11 12 anasema hivi: akasema, ni nani aliyekuambia yu kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti uliokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikala. Unajua Adamu alichokuwa anakifanya, anatumia udhaifu wa mke wake kufunika uovu wake. Ndivyo ambavyo maisha, katika maisha tulionayo, ukitaka kujua uko katika mfumo ambao unazuilia maisha yako yasiwe katika mpango wa Mungu, mojawapo la jambo ambalo litakutokea ni kutafuta namna ya kufunika maovu yako. Unajua umekosea, unajua unayo dhambi, lakini unatafuta sababu, nani nimchomekee kwenye hii shida. Ndio maana wako watu maofisini, msiwashangae. Wakati mwingine ni kwamba ni kuelewa tu kwamba wanapita kwenye mfumo gani. Unaweza kukuta mtu yuko ofisini anajua ndiye yeye aliyeiba fedha, lakini anatengeneza mazingira ya mwingine aonekane ndiye mwizi. Na hata ukimwambia kwamba wewe inabidi utubu, anasema hata wengine wanaibaga, kwani ni mimi mwenyewe ninaiba? Kuna mwingine kabisa anajua kabisa aliyesema maneno haya ni fulani, lakini anajitahidi kujiweka mbali, na anaweza hata akawa anamchangamkia bosi kila kukicha asubuhi. Unamwona ndio wa kwanza, bosi umeamkaje? Anaonekana ni mwenye hekima, lakini kumbe ni Kaini mwingine, anaficha dhambi yake ili watu wasione. Ni Adamu mwingine, anatumia udhaifu wa mke wake kwa ajili ya kuficha udhaifu wake. Kama uko mahali hapa, hakuna kitu chochote ambacho ni kibaya kwenye maisha ambacho ni mzigo mbaya kama kubeba dhambi unayoijua. Na siku hizi hatutakaki kusikiliza mahubiri yanayosema dhambi.
Mtu ukimwambia dhambi siku hizi anasema mchungaji, na wewe umekosa mahubiri. Dhambi ni mbaya. Mwambie jirani yako dhambi ni mbaya. Unaweza hata ukajisikia unajisikia kichefuchefu, kama vile watu wote wanakuona, kama vile watu wote wanakucheka wewe, kumbe ni shida, ni dhambi tu. Acha kutafuta njia pacha ya kwamba utafute njia ya kuweza kufunika ubaya wako. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, nimekosa. Kwa sababu unajichelewesha mwenyewe. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya kwenye maisha yako, hata kama utatoa sadaka ya kuondoa laana, hata kama utatoa sadaka ya kuvunja maagano, lakini kama hauna tabia ya kukiri uovu wako mbele za Mungu na kumwambia Mungu, naomba nirehemu, nimekukosea, mimi ni mchafu, ninaomba neema yako, tabia yako itakuchelewesha kubarikiwa na kusonga mbele. Kuna watu wako hapa ambao kabisa katika maisha yao siku zote wao hawajui kwamba kadri unavyoendelea kujionyesha wewe ni mtakatifu kwa watu, ndivyo ambavyo unaendelea kusababisha mazingira ya kuchelewa kuwa mtakatifu kwa Mungu. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Swala la kupata mali ni tutaliacha hapa duniani, lakini hatima ya maisha yako, kuna kitu Mungu amekuweka. Fikiri tangu mwaka umeanza, ni nini ulichokifanya kwenye maisha yako? Pengine ulichokifanya ni kuwasingizia watu kesi ambazo hazipo. Pengine tangu mwaka umeanza, pengine umewatafutia kesi za watu, umebambikia watu ili waonekane wana dhambi, wana makosa, ili wakose raha. Angalia unavyojichelewesha kutimiza kusudi ambalo Mungu alikuitia maishani mwako kwa sababu ya kufunika uovu. Kama uko hapa, Mungu akusaidie. Unajichelewesha. Unajichelewesha. Jambo lingine, kupoteza baraka. Kupoteza baraka. Siku zote ukitaka ujue uko katika mfumo ambao sio sahihi, ni pale ambapo unapoteza baraka, na mara nyingi kinyume cha baraka ni kupokea laana. Ukiona hauna baraka ya Mungu ndani yako, basi ufahamu kabisa kilichoko ndani yako iko laana. Maana kinyume cha baraka ni nini jamani? Ni laana. Sasa tuangalie katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26 na 28. 11:26 mpaka 28. Biblia inasema, angalieni nawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, na laana ni hapo mtakaposikiliza maagizo, msiposikiliza maagizo ya Bwana. Yuko very specific. Mungu siku zote ametupa maamuzi, sisi tuamue tunataka nini. Ni mtego mbaya, wakati mwingine ni mgumu sana. Anakupa amua we mwenyewe, unataka kuwa mweusi, na siku hizi kuna namna ambavyo mtu anaweza kuamua, nataka niwe mweupe, niwe wa maji ya kunde, nataka niwe mweusi. We mwenyewe amekupa uhuru, lakini amekuambia utakaposikia sauti yangu hakika utabarikiwa. Lakini kama hautasikia, maana yake laana iko ndani ya maisha yako. Anachotaka kutuonyesha ni nini? Anataka kutuonyesha kwamba katika maisha yetu unapozungumza habari ya baraka, kila baraka inayokuja inakuja na nafasi. Kama Mungu alimweka Adamu na Eva kwenye ile nafasi, baada ya Adamu na Eva kukengeuka, ile nafasi anaiacha pale na baraka yake. Ndio maana unaona kabisa Mungu anamuondoa kwenye ile nafasi na kuanza kuishi. Adamu anaanza kuishi katika maisha ambayo hakuwahi kufikiri angewahi kuishi. Natamani nikuonyeshe hii kwamba siku zote unapoendelea kung'ang'ana katika maisha yako kwamba hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayefahamu kitu changu. Kumbuka kuna vitu vinaondoka kwenye maisha yako ambavyo huvijui, vinaweza vikakugharimu maisha yako baadaye. Unaweza ukawa kweli umesoma, lakini baraka ya usomi wako haipo. Unaweza ukawa na cheo, lakini ile baraka juu ya kile cheo haipo, kwa sababu kuna vitu huku chini havijakaa sawa. Huyu mtu Adam na Eva wanatufundisha mambo makubwa kwamba licha ya kwamba walipewa uhuru wa namna hiyo, lakini bado unaona kuna vitu ambavyo walihitaji kusaidiwa na Mungu, ili pengine wakifika wakati wamekwama wajue kabisa Mungu awasaidie kwamba hapa hutaweza kuvuka bila msaada wangu. Kuna watu wanafikiri wanaweza wakamlazimisha Mungu awabariki. No, no, no. Ni pale tu tutakapoweza kusema Mungu, wewe unastahili kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale ambapo utatambua ya kwamba yuko Mungu kwenye maisha yako. Hata kama unaweza ukawa unasema nilizaliwa kwenye familia ya Kristo, kwa hiyo mimi ni Mkristo. Hiyo haitakusaidia. Swala ni kukaa na wewe na Mungu.
Hata kama unasema mimi ni Mkristo muda mrefu nakuja hata Morning Glory. No, no, no. Ili uweze kupata baraka, kaa na Mungu. Amua kukaa na Mungu. Na ndio maana nikaanza kukuambia kwamba nitasimama kwa zamu yangu. Habakuki anajaribu kutuonyesha kwamba kuna nyakati ambazo hautakiwi kumsikiliza mtu mwingine isipokuwa unahitaji kujisikiliza wewe. Kwa nini unahitaji kujisikiliza wewe? Kwa sababu unahitaji kusimama wewe kama wewe mbele za Mungu. Ukiona umati wa namna hii, unaweza ukajitia moyo kwamba nimekuja kanisani na watu walikuwepo wengi, asante Mungu leo tulikuwa wengi. Lakini nikuambie, akianza Mungu kuitisha rokoo, anaanzia kwa mmoja mmoja mpaka mwisho, aliyemaanisha na aliyekuwa amekuja kutembea. Ninachotamani kukuonyesha ni nini? Ni hiki. Unapojua unaishi kwenye hayo mazingira, kumbuka siku zote dawa ni kusema naanza maisha na safari mpya na Mungu. Ni hiyo tu. Hautaweza kuenda kubadili kitu chochote kwenye historia yako bila Mungu mwenye historia kukusaidia. Lazima ukubali kusimama na huyo kwenye zamu yako, hata kama wewe ni mwanaume, kabila lako linakuambia kushuka kwa mkeo ni kujionyesha umedharaulika, lakini nikuambie ile tu kwamba kwa sababu unamhitaji Mungu akusaidie, shuka kwa Yesu. Hata kama kwa mke wako hutaonyesha hivyo, lakini jishushe kwa Bwana kwamba Bwana, nataka nianze na wewe. Kuna mambo ni mazito maishani mwangu ambayo siwezi nikayabeba, na hata ndugu zangu hawezi kunisaidia, mchungaji wangu hawezi kunisaidia. Mungu anatafuta namna ya kuweza kukutoa hapo. Ni lazima we mwenyewe ujitoe kwenye zamu yako na kukubali ya kwamba nitaambatana na Mungu. Ataiweje kanisa la Kilutheri liwepo, la Kibaptisti liwepo, la Assemblies liwepo, lakini mimi sitajali hayo majina. Nitajali jina la Bwana kukaa ndani yangu, nitajali uwezo wa Mungu kuishi ndani yangu, nitajali nguvu ya Mungu kuishi ndani yangu. Hebu kila mmoja aone namna ya kuweza kutoka kwenye ile hali ya mazoea ya kuanza kufikiri kwamba ni kwa sababu niko hivi nilikuwa vile. Natamani ufike mahala uanze kumuona Mungu, udefine uwezo wa Mungu katika maisha yako kama jinsi ambayo Mungu angetaka kufanya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani siku ya kesho tutaendelea, tutajaribu kumwangalia Habakuki jinsi ambavyo alifika mahala akasimama, nini kilichomsababisha. Mimi nakuambia hata kama umezaliwa kwenye familia ya kichungaji, omba, simama na Mungu wako. Hata kama unamfahamu sijui ni mchungaji ambaye unamfahamu, unamwamini amini, ningekuambia simama kwa zamu yako. Nyakati hizi ni nyakati ambazo kila mmoja anawaza vya kwake, na wengine wameacha na neno la Mungu, wanajaribu kusema vile ambavyo wanaona wao. Nikwambie, dhambi inaua, na dhambi inaharibu maisha, na dhambi inavuruga kila aina ya mifumo ambayo Mungu alikuwa ameiweka. Kama unajijua umekaa na hiyo dhambi, unaendelea kuvumilia chini kwa chini, kuanzia leo Mungu akusaidie. Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu ni rehemu, na Mungu atakupokea na kuweza kuiondoa hiyo dhambi. Amen. Nikuombe sana Mungu akusaidie usiizoelee dhambi, maana inakuchelewesha kwenye mambo mbalimbali. Tusimame. Tutakuwa tunatoa sadaka. Wakati utakapokuwa tunatoa sadaka, tutakuwa tukiomba. Kama waimbaji wataendelea kuimba, lakini sisi tutakuwa tukiendelea kuomba, na tutakuwa tunaimba ule wimbo wa Usinipite Mwokozi. Njoo utoe sadaka yako, lakini ombea maisha yako, ombea tabia yako ya ndani. Mungu aanze kufanya ukarabati kule ndani, kwa sababu ndani ndiko kunakofanya utokee hivyo ulivyo, na ndani kukiharibika hakuna lolote utakaloweza kulifanikisha nje. Mungu alikuumba, alikupa uwezo wake ndani yake, na ndio ambao Mungu anauangalia ili aweze kufanya kitu pamoja na wewe. Kwa unapokuja kutoa sadaka yako, mwambie Mungu moyoni mwako, Mungu, naomba nigeuze ndani yangu, unipe moyo wa kuweza kusimama na kukutegemea wewe, unipe moyo wa kukuamini wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wangetamani kusimama kwa zamu zao hapa? Wangapi? Okay, good. Mwambie Mungu, wiki hii tunatamani kwenda kupita kwenye maeneo mbalimbali ambayo yatatusaidia kuona kwamba kumbe kuna mahala tulikuwa tumelemewa, kuna mahali tulikuwa tumezembea. Usinipite Mwokozi. Karibuni kwa ajili ya kumtolea Mungu huku ukiwa unaomba. Oh, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa uweza wako ni mkuu. Bwana, nisikie unapozuru. Yes, Lord.
Usinipite, usinipite Yesu, usinipite Baba, usinipite, nisikie unapozuru. Yes, Lord. Oh, usinipite, usinipite Yesu.
Bwana
Yeah. Bwana Yesu.
Mwokozi,
Unisikie. Mwadhimishe Mungu, omba ndani yako kama unajisikia kuomba.
unapozuru
Unapozuru wengine, Bwana usinipite.
Bwana Yesu,
Yeah, yeah, Yesu, yeah.
Bwana
Bwana Yesu nisikie.
naomba unapozuru
Unapo zuru wengine, Bwana
e Bwana
usinipite. Kiti chako
kiti
chako cha rehema nakitazama, magoti yangu, oh, nisamehewe. Hey, hey, Bwana Yesu, Mfalme wa amani, tunaliadhimisha jina lako lipitalo majina yote. Asante kwa ajili ya siku hii ya kwanza ya ibada hii ya asubuhi, Morning Glory. Tunalihimidi jina lako na kutukuza, maana ndilo jina lipitalo majina yote. E Bwana, watoto wako Bwana tumekuja mahali hapa ili kusikia lile ambalo unataka useme nasi. Asante kwa kusema nasi, asante kwa kutubariki kwa baraka za rohoni na mwilini. Na leo umezungumza nasi ya kwamba Bwana, software ikishaharibiwa hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika. Umetueleza ya kwamba ndani yetu kinachoweza kuharibu kule mfumo wa ndani ni dhambi, na dhambi ikishaingia, e Bwana, hatuna namna ya kukwepa, hatuna namna ya kukwepa kukaa nje ya utukufu wako, kukaa nje ya njia yako, kukaa nje ya mfumo wako. Kwa hiyo Mungu, wiki hii tunaomba Bwana ukatusaidie kukarabati internal software zetu, maana tunajua ndani yetu uliweka software ya kipekee ambayo Bwana ikikaa mahali inabarikiwa, ikikaa mahala baraka zinatokea, ikienda kwenye masomo inatokea baraka, ikienda kwenye kazi baraka zinatokea, ikienda Bwana Yesu kwenye familia kuna mafanikio. Na kwa hiyo mfalme wa amani, ninaomba ukaendelee kusaidia maisha yetu. Tumeleta sadaka hizi ya Bwana ni kwa ajili ya ushuhuda ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe ni mfalme. Tunaomba uwepo wako uendelee kutufunika. Mfunike yule ambaye pengine amekaa na dhambi fulani muda mrefu, wala hajisikii uzito, wala hajisikii hamu ya kubadilika. Amekuwa amekaa kwenye ile eneo, pengine anafikiria kwamba pengine utachelewa kurudi, lakini hajajua maisha yake yanaishia wapi, hajajua ukomo wa maisha yake ni wapi. Msaidie hata yule ambaye anaficha dhambi yake kwa kuficha Bwana, kwa kutumia watu wengine, kwa kusingizia wengine. Mrehemu hata yule ambaye Bwana anaukimbia uwepo wako. Msaidie hata yule Bwana ambaye amekalia laana badala ya kukalia baraka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jana yetu Bwana isiwe ni sehemu ya kutuhukumu. Hatutamani historia yetu ihukumu maisha yetu ya leo, na hatutamani maisha yetu ya leo yahukumiwe kwa ajili ya kesho, ya hukumu kesho. Tunatamani Bwana maisha ya jana yawe baraka kwa ajili Yetu. Maisha ya jana yawe baraka kwa ajili ya taifa. Maisha yetu Bwana yawe baraka kwa ajili ya jamii. Maisha yetu yawe baraka kwa ajili ya nchi. Maisha yetu yawe baraka kwa ajili ya kila ambaye Bwana umetupa katika maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba ubariki kazi za mikono yetu. Ubariki Bwana Yesu ofisi zetu. Ukabariki kila jambo ambalo Mungu umetupa kulifanya katika siku ya leo. Ninaomba upokee sadaka hizi ya Bwana ambazo watoto wako tumekuletea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tumeomba haya Mungu tukiwa na imani ya kwamba umetusikia, na kila mtu aseme amen. Ni imani yangu ya kwamba katikati yetu wote tunamwamini Mungu wetu. Basi pokeeni baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atubariki na tuenende kwa amani ya Bwana.